Swala la undugu mimi na wewe tumeshalimaliza. Hapo unazungumza na afisa habari wa timu yenye mafanikio zaidi Tanzania. Ya, mimi nafikiri maandalizi makubwa ambayo nimeyafanya ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye hili ambalo liko mbele yangu. La pili ni kujitahidi kuwa team player kwa maana ya kushirikisha viongozi wangu, kushirikisha staff wenzangu wa Young Africans kwenye kila ambalo nalifikiria, kwenye kila ambalo tunataka tulifanye. Lakini la tatu na kubwa zaidi ni kushirikisha wanachama na mashabiki wa Young Africans, kwa sababu sisi wote, sisi viongozi na wao mashabiki na wanachama wetu, lengo lao ni kuona klabu yetu inapiga hatua, klabu yetu inazidi kuwa kubwa, brand ya klabu yetu inazidi kupanda Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo kwa hayo mambo matatu naamini nitakuwa nimejiandaa vizuri kwenda kulipokea hili jukumu kubwa.
Nature ya timu hizi mbili Simba na Yanga lazima uwe mcharuaji sana, na sisi hatujakuzoea hivyo.
Nafikiri hiyo ni tamaduni ambayo imetengenezwa, lakini kwenye klabu yetu ya Young Africans hilo jambo halijaandikwa mahala popote pale. Sisi nafasi yangu ya afisa habari kwa mujibu wa katiba ya Young Africans, ibara ya 39 inasema kazi ya afisa habari atahusika na mawasiliano yote ya club na kuwajibika kwa mtendaji mkuu. Kwa hiyo maana yangu mimi, nafasi yangu, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha nahusika na mawasiliano ya club kwenda kwa mashabiki, kwenda kwa wanachama kupitia tasnia ya habari kama ambavyo unafanya sasa hivi. Hili swala la kucharuana, swala la nini, utamaduni ambao umejengeka na sote tunaheshimu hichi ambacho kinaitwa utani wa jadi, ndio culture yetu sisi, ndio mpira wetu ulipo. Kwa hiyo utani wa hapa na pale unaweza kuwepo, lakini sidhani kama mimi naweza kufika hatua ya kumvunjia mtu heshima, kufika hatua ya kumdhihaki mtu, kumtusi mtu. Hapana, mimi nimetoka katika familia ambayo tumelelewa vizuri Kiafrika, kuheshimiana na mkule, unajua ukifuatilia vizuri
Naam.
Simba na Yanga zipo kwenye familia zetu. Unaweza kukuta baba yako ni Simba, wewe ni Yanga, mama yako ni Simba, wewe ni Yanga. Kwa hiyo unapofikia hatua ya kuitukana taasisi nyingine, si tu unaitukana hiyo taasisi, bali utakuwa unavunja pia heshima ya familia yako nyumbani. Kwa hiyo naamini tukiimba kuhusu utani wetu wa jadi, tukaendelea kutaniana, kuchomezana hapa na pale, tukatengeneza mazingira ya kuheshimiana, tunaweza kupiga hatua nzuri na tukaimba lugha nzuri ya upendo wa mpira wetu pasina kutumia chuki, pasina kutumia lugha zisizofaa.
Naam.
Kwa hiyo naamini mimi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nitasalia kwenye kile ambacho katiba ya Young Africans inaelekeza, lakini pia nitaheshimu utani uliopo kati ya hizi klabu kubwa mbili na nitaishi katika mipaka, na naamini Mwenyezi Mungu atanijalia, sitakwenda zaidi kiasi cha kuvunja heshima ya watu wengine.
Neno fupi kwa wananchi.
Wananchi nawapenda sana, wamenipokea kwa mapenzi makubwa sana, na nichukua nafasi hii kuwapongeza wanachama wa Young Africans. Moja katika maamuzi makubwa ambayo waliwahi kuyafanya kwenye historia ya mpira wa nchi hii ni ile siku ambayo walipiga kura na kuuweka madarakani uongozi wetu wa sasa hivi. Ile siku ambayo walimchagua Engineer Hersi Said kuwa rais wa Yanga, wakamchagua Arafat Haji kuwa makamu wa rais, wakaichagua pia kamati yetu ya utendaji. Ile ndio siku ambayo transformation ya Yanga ilifanyika. Mimi sistahili pongezi zozote, pongezi ziende kwa wanachama wa Yanga kwa sababu mimi ni matunda ya imani ambao waliweka kwa viongozi wetu wa Young Africans. Kwa hiyo nawapenda sana wananchi na niwaambie Oktoba 8 hawa wanaoitwa wa Sudani, kesho inshallah panapojaliwa nitakuja kutangaza namna ambavyo tutakwenda kupambana nao nje ya uwanja.
Naam, naam.
Ni timu ndogo sana ile, ni wachambuzi tu kina Job Job wakikaa hapo wanatishia watu hapa, wanatishia hapa, basi nafanya wananchi wanaogopa. Lakini Al Hilal nafikiri wao ndio sasa hivi wanatakiwa waje Tanzania wakiwa na wasiwasi. Wananchi tuko tayari kwa ajili ya kupambana na mtu yoyote yule. Si malengo yetu bwana ni kucheza robo finali.
Naam.
Robo finali huwezi kuifikiria kama unaogopa hizi hatua ndogo ndogo dhidi ya timu ndogo ndogo kama Al Hilal. Kwa hiyo wananchi nawapenda sana. Inshallah kesho tutakuja kuzungumza kuhusu mkakati wetu wa hamasa kuelekea mechi ya Oktoba 8.
Naam, naam.